Tunaanza Doto.
Hela nyingi, na kikao cha hela nyingi.
Sawa. Bwana, tuko zetu katika viwanja vya Biafra Kinondoni hapa katika mchana ambao Chief Goodlove ameamua kuja kutoa kwa kina mama mchele, chakula ambacho naamini kila Mtanzania anatamani kuweza kukila, na leo ndo msaada huo Chief Goodlove ameamua utoe kwa kina mama. Dotto Magari ni moja kati ya watu ambao wapo na Chief Goodlove sambamba kuanzia mwanzo mpaka siku ile ya mwisho. Tuzungumze naye kadhaa anapofarijika na mengi atuambie kuhusiana na tukio la leo. Dotto Magari, inakuwaje?
Wadogo zangu vipi?
Salama kabisa.
Yani hamuishi na jambo.
Muhimu sana.
Jambo dogo lolote mshajaa.
Tafsiri ya wanahabari
Sasa kwani yule hamjui mtu aekaeka? Au mumjui yule kama eh? Yule si mtu aekaeka. Halali mpaka ajue dunia kaifanya nini. Au mumjui mdogo wangu Chief Goodlove maisha yake. Kwa hiyo kaamua kujitolea kutoa sadaka. Watu waliongea mengi sana. Chief Goodlove hivi, Chief hivi, akanifuata brother, nataka kufanya hamasa. Sawa bwana, kwa kina mama nigawe mchele. Nikamwambia fanya hamasa nzuri mdogo wangu ili uwaaminishe wananchi. Maanake wengi wanasumbuka na wewe. Hawajui ukweli wako uko wapi. Sawa, lakini leo onyesha ukweli kwenye jamii. Basi kaamua kuonyesha ukweli mdogo wangu kwenye jamii. Wengi walikuwa hawajui ukweli wake uko wapi, lakini leo wameamini ukweli wake.
ambao ni ukweli upi Dotto Magari?
Wa kimaisha kama huyu mkweli ya maneno anayoongea kwenye mitandao na vitendo vya ukweli anavyovifanya. Sogeza maiki yako.
Mbona iko mbali kidogo?
Sogeza maiki yako wewe bwana. Vipi bwana, unataka kuniumiza mwili wangu
Sawa. Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo leo kawaonyesha watu jamii kama yeye mkweli na vitu anafanya kwenye mitandao ni vya kweli kwenye jamii.
Sawa.
Sijui unanielewa? Wengi hujua walikuwa waamini. Sasa si mnamjua yule mdogo wangu mjanja mjanja. Hata mimi ndo nikamwambia kwanza leo wengi wamenifurahisha. Huo mchele tunaenda kupikia mafuta Mwamposa. Yaani mchele kama vile una uzito fulani. Yaani vitu vingi. Kuna wengine wamesusa, kuna wengine wamechukua. Yaani kila mtu na imani yake. Si unajua kwenye tukio eh? Kila mtu na imani yake. Wengi wengine wamechukua, wengi kama wewe umechukua.
Lazima nichukue. Ndio. Sasa kwa kitu kama hichi kwa kijana kama yeye inawezekana ikawa ni fursa pia kwa baadhi ya vijana, lakini pia sio kitu cha kawaida.
Fursa kubwa. Ngoja nikwambie katika maisha yako hivi, ndio maana naambia maisha hana mwenyewe, hakuna sofa. Sawa. Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Sio mnanielewa? Watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Angalau unamuona maneno maneno maneno, lakini anajitambua na uelewa. Nani anaweza kufanya event kama hii? Usifanye mchezo, riziki. Hajatoka bure, katoa pesa. Sawa bwana. Na pesa ndio ikaleta tukio. Hivi sio mnanielewa? Nyie mmesoma waandishi wa habari. Maana mnamaliza vyuo tu mnakimbilia kushika maiki. Na makamera yenu. Wewe unajua maana ya kamera kwanza? Kamera unajua maana? Maana kamera ina vitu vingi na maana nyingi. Sio kumrekodi Dotto Magari. Kamera ina vitu vingi. Ujue taarifa, ujue dunia imekwendaje, watendee watu haki, sawa? Kwa hiyo hii ndio haki alowafanya yeye mdogo wangu. Kuonyesha watu kama mimi ni binadamu kama nyie, msiniwekee mapungufu. Tuwe pamoja na nyinyi, mimi kama nyinyi. Hivi si unanielewa? Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda huyu mdogo wangu. Sawa? Lakini hawawezi kufanya ibada kama hii. Wanafanya vitu vya kijamii, yani vya kinyume na maadili ya nchi. Sawa bwana? Vitu vya kijangili. Yaani mtu anatumia pesa yake anavyojua yeye. Ujue pesa ndo kila kitu. Pesa inaweza kufanya hapa mimi nikakwambia upigwe paka uzimie. Lakini kuna mtu pesa anaiogopa, anatumia kimaadili inavyotakiwa. Na kuna mtu pesa haitumii kimaadili, anatumia kama yeye pesa inavyoitwa pesa. Sio mnanielewa nyinyi waandishi wa habari? Kuna mtu anatumia pesa kimaadili na kuna mwingine hatumii pesa kimaadili, anatumia pesa kama inavyoitwa pesa. Yaani yeye analisamini lile neno la pesa, asamini maadili ya wenzie, asamini utu. Kwa hiyo pesa ni kitu kikubwa sana na kinafanya vitu vingi.
Sawa.
Ujue pesa ndio imetukusanyisha hapa jamani. Kama sielewi au naongopa?
Sahihi. Sahihi.
Jamani wenzangu mlosoma.
Sahihi kabisa.
Hii yote tunaongelea ni pesa imetukusanyisha. Ina maana angekuwa muongo watu wasingetokea. Ina maana pesa yake ndo kanua vitendea kazi, ndio kweli ndo tumevifuata vitendea kazi. Ina maana ni pesa imefanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo Godlove mdogo wangu yuko sahihi. Maneno hayo ni ya kawaida. Hata mimi kaka yake nilivyoanza mpaka sasa hivi dunia inanitambua. Unajua kwanza nilikuwa sipokeleki mimi. Asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi, mwenye nyanya mwenye kitunguu huyo huyo shapigwa na soko zima la Kariakoo. Lakini sasa hivi nyinyi wasomi mnanisikiza mimi. Ndio maana narudia tena, maisha hana mwenyewe, asofaa kafaa. Maskini hana kiapo, fukara ashauriki. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi, yani ujue mimi wanaonielewa ni wengi kushindwa wasioelewa ni wachache. Mimi kwanza nakufundisha dunia ilivyo. Usikate tamaa. Hapa na washikaji zangu kibao niliokuwa nao maisha ya zamani na kula nao sigara bwege. Lakini leo wananiona mimi natukuzwa, mimi watu wananiangalia, mimi watu wananishuhudia. Sio umenielewa? Kwa hiyo katika jamii yoyote unaomuona mpe hai. Mimi kuna watu zamani afe leo afe kesho. Huyo huyo kaamka huyo. Kwa nini kaamka?
Hata wewe nao ulishiriki. Wewe hapo. Sio unanielewa? Kwa nini kaamka Dotto Magari? Kwa nini kaamka kwa sababu jana afe? Sio unanielewa?
Sure.
Lakini yote anaojua ni Alwa. Lakini leo wanajitahidi waoe karibu na mimi. Wale walikuwa wanasema kwa nini kaamka? Sio unanielewa? Wao ndo wanazidi kulike na kufollow. Unafanya vizuri. Leo kaona anafanya vizuri, lakini nyuma yale alikuwa haoni. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kutafuta jembe na mchanga. Mfukie huyo. Sio unanielewa?
Sawa.
Oya,
Kwenye hilo nalizungumza.
namaanisha nyie mnaoniangalia wenye vichogo, wenye kukaa na simu zenu, bando lenu la songesha, una shughuli ya kufanya, tumetoka mbali, tumepambana.
Sawa sawa.
Yaani ukimwona mtu kwanza, mimi hela nimeipatia uzeni kwa umri wangu sawa. Sijaishika hela ujanani. Kwa hiyo niogope, niheshimu. Dunia naijua iko kiganjani wewe. Mimi naijua dunia kabla, mimi najulikana kwanza kabla hata simu. Kwa kuchukua vya watu. Ndio maana kwamba mimi dunia iko kiganjani. Yaani ukinifuatilia mimi utapoteza muda.
Sawa sawa.
Sawa? Alafu itakuja itakukosti. Mimi ndo mwenye jiji langu.
Ulichokizungumza hicho, jana nilikuwa Dodoma, nilikuwa nazungumza na legend Dudubaya, moja kati ya story akakuzungumzia Dotto Magari, akasema Dotto Magari ni miongoni mwa vijana ambao zamani sisi tuna hit tulikuwa tunawaona vijana nini, mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi amebadilisha industry. Imefika hatua yeye unamtofautisha Dotto Magari sio chawa, ni influencer ambaye
Mimi ni influencer na nimeajiri watu waliosoma kwanza. Hilo utambue. Na watu 8 waliosoma. Wakaka 4, wadada 5. Yaani kila siku wananichomea ubani mimi niamke salama. Mimi ndo nawapangia kazi. Wewe leo utaposti, wewe leo utamsikiliza yule. Hivi sio unanielewa? Ndio maana nikamaanisha kuna watu walikuwa wanataka asiamke huyo. Kwa nini kaamka? Lakini leo yule alikuwa anataka mimi nisiamke, leo ndo nimemwajiri. Jamani mnanielewa? Lakini nyie vichogo mnaoniangalia, viskolo kwinyo. Hamuishi bila kumwambia mtu huyo. Acheni, badilikeni. Maisha ya katalizimu haya.
Sawa, kwa sababu sasa
Maisha ana mwenyewe, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Na ndo leo nyie wenye digrii mnamsikiza mimi mwenye zero.
sawa, kwa sababu Dudubaya alikupongeza kwenye hilo, pengine kwa sababu ni influencer wa jamii, labda uliweke sawa hili jambo, kwa sababu jana kidogo ilitokea mtafaruku, yeye na Manguruwe waligombana jana.
Samahani. Mimi niko katika event ya mdogo wangu Chief Goodlove. Usiniingizie kazi za watu. Nakwambiaga kila siku mimi najitambua. Hapa tuko kwa Chief Goodlove. Tunaangalia masaa yake, tuko kwenye event yake ya kugawa sadaka. Leo unaniingizia habari za watu, samahani.
Kwa sababu ni mapigano.
Niulize biashara zangu za magari, tukimaliza basi. Usiniulize biashara ya mtu. Sawa? Au niulize kampuni zangu nilizoajiliwa. GNM Cargo vipi, nasafirisha vipi mizigo? Wateja wanapataje raha?
Tunakuja huko. Tunakuja huko.
Wateja wanakuaga wanakeleka na nini kwenye kampuni yako ya GNM Cargo? Mimi ndo nakwambia wateja hawakeleki, wateja wanafurahia huduma zetu kupitia GNM Cargo kwa njia ya usafiri wa bahari toka China tu Tanzania tunasafirisha mizigo. Hilo ndo loliacha. Na kampuni yangu nyingine Azam Pesa. Hivyo ndo vya kuniuliza. Unaniuliza mtu Manguruwe, nitakupiga kibao nishtakiwe. Faini yako sasa hivi mnakimbiliaga faini.
Sinajua ndugu yako.
Ninayo. Sijui kusoma lakini ninayo. Shauri zako.
Sinajua mtu wako kabisa.
Niulize Azam Pesa siku hizi imeboresha vipi? Azam Pesa kwenda kwa Azam Pesa bure. Azam Pesa kwenda kwa mtandao mwingine makato kidogo. Ndio uingie kwenye mtandao huo. Hata ukiwa vijijini tumia Azam Pesa. Mimi sasa hivi kwanza nyie mnaoniangalia. Kama mtu ana Azam Pesa simpi hela. Kama mtu ana Azam Pesa simpi hela. Mwiko wapi? Toa, njoo. Njoo, kama una Azam Pesa nakupa hela. Unatumia Azam Pesa kupitia Azam Pesa. Ipo, lete. Huyu anatumia Azam Pesa kwenda Azam Pesa, makato hamna, ni bure. Lakini kwa mtandao mwingine hata kama una Azam Pesa tunakutumia kupitia Azam Pesa kwenda mtandao mwingine, makato ni kidogo. Download ya. Tafuta mfumo upate. Huyu sawa. Unamwona? Huyu hapa. Unaona? Mtandao wa Azam Pesa huo ulivyokuwa wewe. Sawa, lete 5000 nikupe 5000 mzee. Lete 5000. Nani anacheka? Nani anacheka? Nani anacheka? Lete 5000 mzee. Lete. Unaona? Jamani wote tutumie mtandao huu sasa hivi. Azam Pesa. Azam Pesa ndio kila kitu ulimwenguni. Lete, lete mzee, wewe una Azam Pesa toka muni. Lete mzee 5000. Jamani, tutumie mtandao wa kisasa sasa hivi. Unaona mambo hayo? Mambo ya Azam Pesa. Lete mzee wangu. Hii hapa leo. Hauna makato huu mtandao jamani. Huu mtandao hauna makato Azam Pesa. Kuanzia sasa hivi Watanzania wote tutumie Azam Pesa kwenda Azam Pesa. Hata kama una mtandao mwingine nitakutumia kupitia Azam Pesa, makato yake hakuumizi kichwa. Mzee, kumi lako hili. Kanunue umeme. Maana una wewe ulipagi umeme mvivu, unadaiwa sana.
Basi Dotto Magari, mimi nafikiri tukuache ukaendelea na shughuli zingine.
Tuendelee.
Ile Dotto Magari, katika vitu ambavyo sijawahi kuuliza nafikiri na sijawahi kuona kuviendekeza, masuala ya mipira.
Wewe una akili sana. Usinitie njaa mimi. Mimi mtoto wa mjini bwana. Mimi sina timu. Unaona kunitia njaa mdogo wangu.
Mimi najua hayo mambo ya mjini.
Timu ni njaa Dotto Magari.
Mimi sitaki kabisa katika influence yangu na ukelele wangu wote wa maneno, mimi kwenye mpira mbali mbali. Usije ukanitia njaa. Usije ukanitia, kumbe una akili. Mimi siko sichezaga mpira. Mimi sichezaga mpira. Njoo ofisini, njoo ofisini kwa ajili. Na magari yanaenda Zambia. Wewe dereva, leseni unayo? Umepimwa akili? Oya, wanangu, Mama Samia 2025 mitano tena. Hakuna kama mama, alipo mama na sisi tupo. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama. Samahani, usinitajie watu wajinga hao. Usije kuharibu kikao hichi. Mama Samia 2025 mitano tena. Hakuna kama mama. Ulipo mama na sisi tupo. Mama ndio mnifahamu tu magari nina hela. Mama sio kusoma lakini nina hela. Unasemaje wewe?
Wewe shabiki gani?
Bana samahani bwana, mimi niko CCM.
Dotto Magari, shukran sana.
Bana. Wewe dola 10,000.
Shukran sana. Test sauti yangu kabisa. Test sauti yangu, test sauti. Yes, ladies and gentlemen.